Kwenye red carpet ya uzinduzi wa msimu wa 11 wa BSS nimekutana na JAYMOND, mmoja kati ya wachekeshaji ambao wamejichukulia umaarufu mkubwa sana Instagram, na sasa hivi maisha yake yameendelea zaidi, ni mwana na kipindi pia. Tutaongea hayo kuyafahamu mengi. JAYMOND, inakuwaje mzee?
Fresh mzee.
Corona imekuwa na kipindi kirefu kidogo, tumekuwa tukutane kutane, lakini nimefurahi kukuona kwa mara nyingine tena. Vipi, ukimya wako ulichangiwa kidogo pia na kuwepo kwa janga la corona Tanzania?
Ukia wangu pia umechangia pia.
Okay.
Yeah, umechangia. Si niseme nini maana yani hapa nachanganyikiwa maana kule chakula kule nini.
Mambo ni mengi hapa.
Nahisi kama kuna
Kuna Hamisi wa BSS, kuna Kala Jerema. Hawezi kunyima bana.
noma sana.
Umekuwa ukiongozana na Idris Sultan sehemu tofauti tofauti, nimekuwa naye pia hapa. Mnafanya naye kazi vipi? Ni meneja wako, uko under Idris Sultan au kuna nini ambacho kinaendelea baina yenu nyewe wawili?
Kwanza first of all, lazima ni manage kichaa. Yule jamaa hata nipoteza. Sasa nikachekesha msituni.
Ana idea fulani hivi uzielewi?
Idris ni mshikaji wangu from way back. Yaani hata kabla tujaanza kufanya kazi pamoja alikuwa ni mwana yani. Kwa sababu nilikuwa namsupport kitambo sana enzi hizo. Mpaka leo namsupport, ila nimekuwa nikishow love toka kipindi hicho kwa unajua zile. Oh, ukishow love na mimi lazima mimi nitashow love. Kwa ni marafiki sana ambao tunafanya kazi sehemu moja. We are under one management.
Nafikiri alionyesha kwamba naye pia ni moja kati ya mashabiki zako sana. Ile mpaka leo unaichukuliaje kwako? Mmekuwa karibu zaidi kutokea ukiwa Mwanza kama msanii ambaye unatafuta njia ya kutoka mpaka kuja Dar kuonana naye, na yeye pia kusema kwamba anakushabikia.
Unajuaje?
Tunafuatilia bana maisha yenu mastaa.
Yes, amekuwa ni mshikaji ambaye ni support mimi pia namsupport mishemishe zake. Tunapita vitu vingi yani. Vitu vingi sana tunapitia, ila mpaka sasa hivi tunasapotiana yani. Kwa kitu ambacho anakifanya yeye na mimi ninachokifanya mimi tunasupport. Kama sasa hivi hapa yani nadhani kwa asilimia kubwa yeye amechangia mimi niwepo hapa siku ya leo. Kuna maana unaona tunaongozana na mlinda si akapotea. Tuko da kwenye matibabu. Huyu jamani hana akili vizuri.
Kuna vitu anavipitia kidogo.
Tuko Muhimbili pale kwa ndio. Wameambia nini kae karibu kidogo.
JAYMOND, hongera sana ndugu yangu kwa sababu mbali na wewe kutoka kwenye mambo ya kuigiza, lakini umekuwa baba sasa hivi, una familia, una mtoto. Watu wanauliza sana kuhusiana na kwa nini uliamua kufanya ikawa siri kubwa sana mpaka mtoto alipozaliwa ndio kuweka wazi kuhusiana na wewe. Unaogopa kuhusiana na mama mzazi wa mtoto kwa sababu hamko pamoja, hamko sawa, au kwa nini imekuwa hivi?
Kitu ambacho wajue mimi nimekaa na mwanangu toka na umri 0 mpaka sasa hivi. Yaani niko naye, nimemtunza tangu, yani I'm the real father. Ukisikia baba baba, mimi ndo baba sasa. Parent wale parent wale. Mimi ndo parent tangu ana umri 0. Nimemtunza mama yake mpaka alipokuja mpaka sasa hivi niko naye. Niliweka ilikuwa siri kwa sababu ujue familia. Mimi sikutaka iwe, nilitaka kwanza yani iwe kifamilia zaidi. Sikutaka watu hii mashabiki zangu wa comedy na nini nini wajue zile process, kwa sababu nilikuwa yani nisiseme uongo, nilipita katika situation fulani hivi ambayo naijua mimi mwenyewe. So unajua zile. Ndio maana nakwambia I'm the real father. Yalikuwa ni mazingira tu ambayo yalikuwa sio sahihi sana kuweza kuweka public kwa kipindi kile. Nilikuwa nataka niweke sawa. Yes, ndivyo yalivyokaa sawa mwisho wa siku. Yeah.
Mambo yanaendelea. Watu wamekuwa kuuliza kuhusiana na mama mzazi wa mtoto huyu, yuko wapi labda?
Okay, na nani wewe?
Comments zimekuwa ni nyingi. Bwana mtoto tu tunamuona mamake vipi?
Mtamuona ni kama mlivyochelewa kumuona mtoto. Mama pia mtamuona. Nampika kwanza.
Mtengeneza maana mtoto posti tu kidogo hivi watu dunia ikasimama kidogo.
Mtoto angae kidogo. Maana mama
Unajua ulisimamisha Instagram kwa dakika moja JAYMOND.
yake ni kinanda. Kwa mimi nilimkuta ni kinanda kwa hivi.
Umetengeneza mazingira fulani hivi.
Unajua tena wazazi wanafahamu mimba zile pale, kajifungua nini na nini na nini. Kuna mambo fulani hivi ya niarudishe nilivyomkuta. Alafu ndo naonyesha nani apendi mwanamke mwenye tako. Lazima nilijaze kwanza.
Kweli. Sawa. Posti yako ilikuwa ni kubwa sana mara baada ya kututambulisha newborn na kumsign pia, utatuambia baadaye, lakini nataka nifahamu ni comment ya star gani ambayo haukupendezwa nayo. Sawa, ni mtoto wako, lakini alicomment na wewe hukufurahishwa na kile ambacho alikicomment.
Hakuna. Hakuna. Yaani kitu ambacho ni kizuri na kitu ambacho nashukuru, sisemi nashukuru Mungu, ndio jinsi ambavyo nipo yani. Mimi tangu mfano, tangu niko primary, tangu nimeanza kujielewa, mama yangu ananitania sana kuhusu pua. Yaani mtu wa kwanza kunitania pua ni Maza.
Ni mkubwa mwenyewe.
Toka hiyo pua kubwa hilo, mtu na pua kubwa familia nzima, sijui umetoa wapi vitu kama hizo. Kwa nimekuwa nikitaniwa tangu kipindi hicho. Kwa hata nilipoanza kuwa comedian, nilikuwa nataniwa pua. Mtoto wangu alipokuja, what can you imagine?
Ni kwa kawaida.
Mtoto wangu Angekuwa hana pua. Mngenielewa nyinyi?
Yaani tungekuuliza sana maswali mengi.
Mtoto wangu angekuwa hana pua, angekuwa ni wa Mwijaku. Yaani ndio Insta, ndio Insta jinsi ilivyo. Usipofanana tu na mtoto wako, huyo ni wa Mwijaku.
Mwingine, okay. Sawa.
Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nachukulia kawaida. Ni kwanza wananitania. Wananitania sana mtoto wangu. Ah, pua pua pua, na mimi wakitania pua na mimi naweka pua gang. Pua gang. Tumekuwa wawili sasa hivi.
Tubakie hapo hapo kwenye pua, na ndio mchongo ambao pia ulifanya nikuulize hili swali. Wamekuwa wakimuhusisha sana mtoto wako kufanana na wewe kwenye hilo. Yaani mtoto wa JAYMOND ukitaka kumfananisha na babake, pua moja kwa moja.
Yes, ndio kitu ambacho nadhani wanapenda mashabiki zangu. Nadhani watu kibao wamependa, watu kibao sana, ni kila ninapoenda wanapenda the way ninavyojikubali mimi mwenyewe kwanza. Wao wanaona live. Sio kama napoa kubwa kwamba ile huyu sasa huyu noma. No, kawaida tu. Ni the way jinsi ambavyo nime nini. Kila nikikutana na mtu ambaye mbona wewe unapoa ndugu yangu, mbona unanizingua, kwa vitu kama hivyo. Ni the way wanavyopenda wenyewe, wanapenda kuniona nikiwa najibrag hivyo, napoa kubwa, napoa kubwa, ndio maana wangushia pia hata mtoto wangu. Ni kitu kizuri. Mimi na imani yeyote pale ambaye anakuja, mtoto napoa huyo, anataka pia nichekeshe mimi kwa sababu nimezoea kuwa hivyo. Kwa hiyo it's okay.
Unamtengenezea mazingira ya kuja kuwa comedian kama baba yake, au unaona nini kwake kwenye udogo wake huu?
No, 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 no. Sio kwamba namjengea mazingira aje kwa comedian, lakini yule ni mtoto wangu. Sio leo. Nimempata mimi nikiwa comedian. Nikiwa kama mimi, kama unavyoniona hivi. Kwa hiyo ataishi kutokana na the way jinsi nilivyo sasa hivi. Baba yake ni maarufu. Yes, ataishi kama nilivyo mimi maarufu. Sio unaelewa? Kwa hiyo akitaka kuchagua mwenyewe kitu kilicho kukifanya ni yeye, ila tayari yupo kwenye maisha yangu mimi. Baba yangu mimi ni mwalimu na mama yangu ni mwalimu. Kwa hiyo niliweza kuishi kutokana na misingi yake, misingi yao walivyokuwa wenyewe. Niliishi kielimu. Mama yangu alikuwa ni yani unamfahamu Mama J nadhani.
Najua, namuelewa, nayaona matukio yake.
Kwa hiyo kama unavyoona niliishi kielimu elimu fulani. Kwa hiyo na yeye pia amezaliwa amejikuta babake ni maarufu. Kwa hiyo ataishi humo, ndio maana nampost, nafanyaje nafanyaje vitu kama hivyo.
Sawa, hongera sana. Watu wamezungumza mafanikio yako baada ya kuona na gari, wanahisi labda pia JAYMOND anakaa kwenye nyumba fulani hivi, mjengo milioni 300 200 hivi.
Sina gari, sina gari, sina basketi.
Maki X not postia bwana JAYMOND. Kimbia hapa.
Wewe jamaa, mimi sina gari bwana. Mimi najikongoja.
Inaonekana bwana. Unajikongoja vipi? Bwana kaa Mbezi Beach mgorofa bwana.
Wewe sikai kwenye gorofa. Oya, mimi maisha yangu ni yale yale ya kila siku.
Acha bwana.
Mimi ni mchekeshaji na gangamala.
Unawadanganya Watanzania.
Sijui nitakula wapi leo. We bwana, watu wanapenda ninavyochekesha, watu wanataka manyumba yangu, watu wanataka sijui magari, ndio gari gani, gari gani.
Lakini unayo.
We bana. Acha na mambo hayo bwana.
Sawa, tumalize bwana.
Mambo ya nini?
Je, amegoma kutuweka wazi, lakini tutamtembelea.
Nini umesikia?
Tutamtembelea.
Oh, ndio nitakufukuza.
Na nitakuja nyumbani kwako.
Utamaliza unga wangu na familia kubwa sasa hivi, mtoto anakula sana yule.
Okay.
Mama yake anajibidi ni budget ni kubwa, sitaki uje nyumbani utanimezea chakula.
Mmebadilisha namna ya comedy zenu sasa hivi, imebadilika kidogo, ilikuwa hayu mtandaoni, mmejiongeza, unakaa studio sasa hivi unachambua magazeti, unawasema baadhi ya mastaa, imebadilika kidogo. Tusitegemee kabisa tena maisha yale.
Ah, no, no, no. No, no. Mimi ni yule na nitafanya mpaka nakuja kuingia kaburini nadhani. Kile kitu ambacho mmenifahamu mimi comedy, zile clips za Instagram nini nini nini, ndiko ambako kumenifanya mimi niwe hapa. Kwa hiyo siwezi nikaacha. Vile ni vitu tu vya ujue comedian ni tofauti na mwanamuziki. Comedian mimi naishi, yani kile kitu ambacho nakupa wewe ndio maisha yangu, yani ndio maisha yangu ambavyo yani ndivyo ambavyo naishi mimi. Kwa ni stage imetoka magazeti, itakuja nini, vile vingine vyote na vibaya viwezi vikapotea, vyote na vibeba, nitawachekesha sana. Mkishindwa kuchekesha, sasa hivi nimeanza gym, tapiga mikongoto, mtacheka tu.
Nataka kwa uchebe. Bana, mimi nimesema siwezi kuondoka hapa bila kumuuliza kuhusiana na mwanae wa karibu sana. Si unanielewa? Siwezi. Huenda sisi hapa nyuma tunaona kwamba nyie hamko sawa, kumbe nyie mko sawa. Wewe na DULLVANI kila siku akiendelea kufanya interview anazidi kuongea tofauti, lakini mimi nimesha kufanya interview na wenyewe wote wawili na mkaongea sawa tu, lakini sasa hivi DULLVANI anaonekana kukataa, kukataa na kukataa.
First of all, unajua kabisa hapa unamhoji mzazi. Sio elewa vizuri. Mimi ni baba, mimi ni parent. Yaani ukisikia parent ni mimi. Kwa hiyo nadhani wazazi kidogo tuheshimiane jamani, eh? Wote tuko wazazi. Heshima wepo kidogo, eh.
Kwa hiyo turudi kwenye heshima.
Mimi kitambi tu kimekosa. Ila speaking of mwanetu, hiyo kila mtu anapenda kuishi maisha yale ambayo anataka. Mimi siwezi yani vile ambavyo yeye anafanya. Kwa hiyo it's okay kwa nani yake, na it's okay. Mimi pia nimejichagulia maisha yangu yale ambavyo anaishi. Ila sikatai, alikuwa mshikaji wangu. Alikuwa ni mwana kabisa, ila Sikuweza ku, yani wewe mwenyewe unajikuta sasa mimi siwezi sasa. Yani ndio unajionea aibu, unajua sile. Na yani kile kiunafiki fulani hivi, maisha fulani hivi ya kinafiki, maisha fulani hivi ya uswahilini sana yani. Kwa sisi ma OG, kwa sisi mimi baba bwana, sasa mimi na familia ndugu, sasa ningeanza kushindana na mtu anavaa dela. Mtoto wangu akija kakua sasa, baba naye anashindana na vijana hapo. Kwa kijana akue nadhani kidogo akipata mama kidogo. Nadhani jamani wanawake, jamani changamkeni kidogo hapo. Wewe nyosheni
Bwana we. Sawa. Unaona pua ya kiutu uzima?
Anasema ni utoto fulani tu ambao nadhani kinani atakaa sawa. Tushakuwa watu wazima sasa hivi.
Nafikiri pua ishakisi mambo fulani hivi. Naona mwendo ni huku tu, hamna noma, nikuache, lakini nashukuru sana kwa time yako Jaymondi. Napenda sana pia unachokifanya. Mashabiki zako nawaambia nini la kumalizia?
Kitu ambacho najiamini sana kwamba mashabiki zangu wananipenda bro. Ndio maana mpaka sasa hivi niko hapa. Yaani mpaka sasa hivi najiona SamMisago. Ai, na nani mwingine huyu?
TZ time ameomba tu
TZ time. Bro, mimi napendwa. Wewe unipendi?
Nakupenda sana bro.
Brother unipendi?
Na nakufuatilia, ni shabiki yako.
Sema tavunja kamera bro, nimeanza gym, tavunja kamera. Kwa mimi napenda sana na imani wanapenda kitu ambacho nakifanya, ndio maana wako pamoja na mimi. Kwa na wapenda sana, kaeni kwenye safari yangu hii comedy, this is my life. Kwa tukae humo mshuhudie maisha yangu jinsi ambavyo yanaendelea. Nashukuru sana.
Asante sana kwa time yako Jaymondi.
Peace out.
Shukrani sana.
Shukrani sana. Naomba hela yangu bro.
Nashukuru sana.